Vipi bwana lakini?
Mimi nashukuru Jadu.
Kwema kabisa.
Tena nyumbani Ayoma. Ya kweli. Kweli sisi wana Simba tunafuata msimamo wa klabu yetu. Yaani mashabiki wa Simba kama hujui siri zito tunakupa, sisi tunataka misimamo yetu sisi. Ila ukiangalia msimamo wa klabu mpaka sasa hivi kuna barua imepostiwa pale kwamba tarehe tunajua sisi ni tarehe 15 ambayo dabi itakiwa iwe leo Jumapili, si ndio? Kama itatokea mechi imeahirishwa, hizo mechi hatuto kuzitambua. Huo ndo msimamo wa klabu mpaka sasa hivi tunaongea. Hauna kosea Jadu? Na labda nakosea.
Bado msimamo haujatoka rasmi. Ile ilikuwa barua tu.
Tunapoongelea sisi mashabiki wa Simba, sisi tunafuata kauli ya klabu yetu.
Kama timu imewasiliana na kwenye upande wa matawi huko na wakuu wa matawi kimya kimya.
Hakuna, hamna timu haiwezi ije eti wasiliane kimya kimya. Mashabiki wanaangalia peji ya Simba, kauli ya Simba. Na sasa hivi maisha sasa hivi kauli inakuwaga inatokaga official Instagram, kwa official page. Yaani kauli ikitoka official page ya klabu, hiyo ndo kauli ya klabu. Kauli ya klabu yetu sisi, barua ya mwisho imeandika kwamba usipocheza tarehe 8 hiyo mechi nyingine hatutoitambua. Unajua Jadu, kuna kitu kimoja tukiweke sawa. Unaona ukimya wana Simba huu ukimya una majibu mengi sana. Unajua kuna vitu vingi watu wanajiuliza. Jadu, mimi ndo kuongea na wewe juzi, nilisema TFF kuna vitu vili vyote ni vya moto. Kuna kuto kugairisha mechi ya tarehe 15 ni moto, na ukigairisha mechi ni moto. Ila ukigairisha mechi ni moto zaidi. Huu Jadu moto mkubwa. Mimi nakwambia Jadu, huu moto mkubwa. Na tena nataka nifike mbali kidogo Jadu. Yanga kipindi anagoma, Yanga kipindi anadai madeni, Yanga kipindi anajibishana bodi ya ligi, kauli kubwa kwamba Yanga wanataka watibu mpira, watengeneze mpira Tanzania. Na kuna baadhi ya wachambuzi walikuwa bega na bega na Yanga kuunga mkono kwamba Yanga wanahoja wanataka utengeneze mpira wa nini wa Tanzania, si ndio Jadu? Aturudi kidogo nyuma, mechi ya tarehe 8 Jadu inagairishwa. Kulikuwepo Simba na sababu ya msingi ya kugairi ya kugomea mechi ile. Kuzuiliwa kufanya mazoezi sio sababu ya Simba kugoma, ila huwezi kumzuia mtu kugoma au kukubali. Hayo ni mawazo yake. Je, mamlaka ilifanya nini? Mamlaka walikuja kugairisha mechi, sio Simba kugoma mechi ndio mechi kufa, ila mamlaka ilikuja kufanya nini? Kugairisha nini mechi. Yanga walitaka sababu ya kugairishwa mechi, au sio? Kwa nini mechi igairishwe? Kama unakumbuka, bodi ya ligi walikuja usoni na kutoa sababu ya kugairisha mechi. Mechi iko haina usalama na inaviashiria vya rushwa. Jadu, nakosea? Sababu waliileta. Kwa hiyo sisi wana Simba tunataka mechi hii ya tarehe 15 hii iliyogairishwa kwenda tarehe 25, bodi ya ligi waje watupe sababu ya kugairisha mechi ni ipi, kama sababu ilivyotolewa tarehe 8. Narudia, Simba kugoma kwake sio sababu kugairishwa mechi. Miaka yote mimi nasema, hata juzi nilikwambia hilo neno. Lishika hilo neno. Mimi mwana Simba nakwambia Simba kugomea mechi sio sababu ya kugairisha mechi. Ila bodi ya ligi walikuja kugairisha nini? Mechi. Tafsiri yake sahihi, hata Yanga kipindi wanagoma hawachezi sio sababu kuu ya kugairisha nini? Mechi, si ndio? Tunataka bodi ya ligi ije ituambie, jamani wa Tanzania, hii mechi tumegairisha kwa sababu hii, kama alivyotuambia tarehe 8. Jadu,
Lakini inawezekana ni makubaliano ya pande zote mbili, kwa sababu si mwenyekiti wa klabu alikuwepo kabla ya taarifa kutoka kwamba mechi imesogezwa mbele na hajatoa tamko lingine.
Jadu, mimi sitaki kuingia kwenye mtego.
Sasa hapo kingine kinachotakiwa kitokee ni wewe uambie viongozi wako watoe sababu kwamba watacheza ama hawachezi.
Jadu, sikiliza. Sisi tusiingie kwenye mtego, tusipende kuhusisha serikali na mpira.
No, achana na serikali.
No.
Yaani hapo wewe unapaswa uulize viongozi kwanza msimamo wao ni upi kabla ya kuwasemea.
Mimi Jadu, mimi sitaki kutafsiri zile picha bana, mimi sipo huko.
Achana na picha.
Mimi ninachokiamini inawezekana tu alikutana Simba na Yanga ameenda kunywa tu futari, ameulizaje, alizungumzia hata mpira.
Mechi sime. Lakini kwa nini viongozi wako hawajasema chochote?
Ndio maana nakwambiaje, nisikilize Jadu, utanielewa vizuri. Mimi huko sipo, mimi sijui kama alikutana yuko, mimi hata sipo. Inawezekana amekutana tu amepiga story labda za nchi tu, maisha mengine tofauti. Mimi nadili na bodi ya ligi, waje na sababu ya kugairisha mechi.
Lakini klabu yako haijaja na sababu kwa bodi ya ligi.
Simba haijakubali wala haijakataa. Kwani Simba imekubali imekataa?
Sasa unapaswa ufahamu kwamba imekubali au imekataa ili uiongelee.
Wewe uniuliza msimamo wa klabu Jadu, nimekwambia msimamo wa klabu yetu kuna barua inasema hivi, au sijakwambia? Ipo ipo.
Hiyo barua ipo ya muda mrefu.
Na hamna nyingine zaidi ya hiyo.
Ndio inabidi sasa hivi timu iseme
Usilazimishe waseme si klabu ina msimamo Jadu, unataka iseme nini sasa timu? Wakati shaka no.
imekubaliana au la.
Klabu ishaka msimamo wake ishasema. Yaani klabu, ngoja nikwambie. Klabu alijua kama mechi itagairishwa. Kama mjui labda niwaelimishe watu. Ile barua sio ile ya siku. Ile barua ni ya tarehe ya juzi baada ya mechi kugairishwa. Ndio maana ilisema endapo mechi itagairishwa, sisi hatutotambua zaidi ya mechi ya tarehe ngapi? 8. Huo ndio msimamo wa klabu. Huo ndio msimamo Jadu. Kuonekana si Mangungu kaonekana wapi si nani? Hiyo si hatujua, baba ameenda tu kupiga story. Si ndio? Mimi naiuliza bodi ya ligi, simulizi mtu wowote hapa. Watupe sababu ya kugairisha mechi tarehe 15 kwenda tarehe 25. Waje na sababu za msingi kama za kutoka tarehe 8 kuja tarehe 15, sababu alizoeleza Yanga. Kwa hiyo sababu wanazotupa sisi wana Simba waelewa, sisi sio Yanga. Wakitupa sababu kama inaeleweka, no problem.
Lakini pengine sababu washapewa viongozi wenu.
Hatutaki, sisi tunataka watupe sababu she. Yaani hii unaongelea mpira, unaongelea hisia. Sisi tunadharaulika. Jadu. Sisi tunadharaulika. Watu wanajiona wao kwenye mpira sasa hivi ndio bora, wakauli zao ndo zinaenda. Watu wanafika mbali, wanahusisha vitu ambavyo havipo kwenye mpira. Na mimi siamini kama kweli hivyo vitu ndio vilitokea, sio sababu. Yaani hiyo sio sababu. Bodi ya ligi wanajua sababu ya kugairisha mechi. Waje watuambie. Yaani jana nakwambia, bodi ya ligi waje tuambie. Na kwa nini mtu anayeilisha mechi jioni ajiuzuru? Waje tuambie. Yaani unagairisha mechi mchana, ujioni unajiuzuru, lengo ni nini? Waje watuambie. Mtu anayeilisha mechi mchana, jioni kajiuzuru. Waje atupe sababu. Jadu, bodi ya ligi kama wajui, mimi niliwapa ushauri mzuri. Niliwaambia bodi ya ligi maisha yote inadharaulika. Ili ijenge heshima yake, hapa ndo pa kujenga heshima ili iogopeke. Kwa sababu mechi ingebaki tarehe 15 leo, Yanga singeleta timu leo, protocol zingefuatwa leo, bodi ya ligi ingejijengea heshima, kwa sababu bodi ya ligi mechi ya tarehe 8 washaitolea maelezo na sababu alishaitoa. Haya, leo nagairisha tena mechi, tunadai sababu. Utanipa sababu gani mimi kugairisha mechi? Yaani msifumbe hivi vitu. Tutakuwa mwaoji, acheni kuogopa huu mpira. Mpira ni free, sio siasa. Huu mpira tujue, sio msimamo wa timu.
Shida yako ni timu, msimamo wa timu, si ndio?
Mimi timu ya nini?
Msimamo wa timu ukibadilika,
Timu yangu msimamo wake upo Jadu. Mimi Jadu usinilete kwenye timu bwana, usinitoe huku.
nataka nifahamu kwanza msimamo wa timu ukibadilika.
Sipaka ubadilike saa ngapi?
Lakini ukibadilika utabadilika.
Hadi ubadilike. Mimi na
Lakini ukibadilishwa utakubali kukubaliana na kucheza.
kuhusu nini? Sisi hapa uongozi wa Simba kama hujui labda tueleweshe. Sisi mashabiki tunataka tujue sababu, na kama umekubali viongozi wa Simba, kama itakuwa wamekubali kwenda kucheza dabi tarehe 25, Simba sisi sio wabishi. Sisi tutafuata muongozo wa klabu yetu. Lakini wakae wakijua hii mechi mashabiki wanaenda kuiangalia huku tuna vinyongo mioyoni. Narudia, kama itakuwa amekubali kwenda kucheza dabi bila sababu yoyote, tarehe 25 Simba amekubali bila sababu yoyote, sisi hatutopinga. Simba tunasikiliza uongozi wetu, lakini wakae wakijua hakuna mwana Simba anaofurahia hii mechi. Jadu nisikilize, hii mechi imekuja kuharibu mpira Tanzania, mechi ya tarehe 25. Leo hii bodi ya ligi imefanya hiki kitu, imewafunza nini hizi timu ndogo? Yanga anajionaje sasa hivi kwenye kuhusu mpira wa Tanzania? Unamwambia, unasikiliza mashabiki wa Yanga wanachokiongea sasa hivi? Wanakuambia sisi ndio kubwa Tanzania, tuna uwezo wa kuongea chochote na bodi ya ligi katufuata sisi. Maneno anaongea na kweli, Jadu kweli, sio uongo, sio kitu cha kuficha, hii sio bangi she. Hapo tunaongea zaidi mtu anaona. Kweli Yanga alisema tutocheza dabi mpaka fulani ajiuzuru, mpaka fulani ajiuzuru, na sio tarehe hii. Uongo, tarehe haijahamishwa mbele.
Lakini ulikubali kwamba imehamishwa, lakini ulikubali kwamba haikuwa sababu tarehe 8 yenyewe mechi kuahirishwa.
Ngoja ngoja kwanza, tarehe imehamishwa haijahamishwa? Wewe nisikilize Jadu.
Lakini ulikubali ile tarehe.
Nilikwambia tena, narudia tena kwa mara ya pili. Sababu ya Simba Ya kutokufanya mazoezi sio sababu ya kugairisha mechi. Ila mechi iligairishwa na bodi ya ligi.
Basi walikuwa sahihi basi.
Yanga waliwahoji. No. No, sikiliza. Yanga waliwahoji bodi ya ligi, kwa nini imegairisha kama inavyohoji hivi? Bodi ya ligi waliwajibu na kweli ndio majibu yake. Walitoa sababu tumegairisha kwa sababu mechi haina amani na ina nini? Walipewa majibu. Yanga akaenda hadi kasi, amerudi. Kwa hiyo Yanga ashapata vigezo vyote. Sisi hapa hatujapewa majibu kwa nini mechi imegairishwa. Bila mjinga, kimya nyumba inaungua moto. Tushazalaulika. Msimu ujao sisi hatuongei kitu baba. Tukienda kucheza dabi bila action yoyote, hatuwezi kuongea chochote msimu ujao. Tumeisha. Simba tumeisha. Yaani tusipepete macho. Simba tumeisha, tumeisha. Hatuwezi kuambia lolote Yanga sasa hivi. Huwezi kusimama na shabiki wa Yanga ongea naye kitu. Au unaongea nini na shabiki wa Yanga? Kataka mtu ajiuzuru kajiuzuru. Mechi sogeze mbele, sogeze ndio unacheza. Wewe utaongea nini? Yaani nini utaongea?
Mfunge 25.
Ni mfunge. Ah, mfunge sawa. Wote mfunge sawa.
Uwezo si upo. Uwezo lakini si upo.
Ushaitoa hujuma kama hizi kila kitu tayari utamfunga Yanga.
Lakini si squad ipo.
Kiyoyozi shapigwa kila sehemu, Yanga utamfunga wapi? Kiyoyozi shatengeneza, yani tushachezea nje ya uwanja, ndani ya uwanja utaweza? Yaani tuache siasa.
Kwa uwezo wa kumfunga Yanga wewe?
Uwezo upo.
Uwezo upo.
Yaani uwezo Simba ina uwezo wa kumpiga Yanga vizuri. Lakini kiyoyozi shapigwa nje ya uwanja, ndani ya uwanja utaweza? Kama nje ya uwanja tumefanywa hivi. Kama nje ya uwanja tumefanywa hivi, viongozi wetu hapo hapo viongozi wetu, na bado matakwa Yanga amepita.